Watu zaidi wanatarajiwa kuhojiwa hapo kesho kuhusiana na mapigano ya Tana River yaliyowaua watu 18 kufikia sasa. Haya yakibainika huku gavana wa Tana River Dhadho Gaddae Godhana, mbunge wa Galole Hiribae Said Buya na viongozi wengine waliokuwa wamekamatwa wakiachiliwa. Na kama Serfine Achieng' Ouma anavyoarifu ni kwamba viongozi wa eneo hilo sasa wanataka juhudi zaidi kudumisha amani.
Mwa mwezi huu wa Oktoba, hali ya usalama katika maeneo kadhaa ya kaunti ya Tana River imekuwa ikidorora, vita vikali vya kijamii vikiendelea. Viongozi kadhaa kutoka kaunti hiyo walitakiwa kufika kuhojiwa na maafisa wa DCI, huku Gavana Dhadho Godhana na mbunge wa Galole Hiribae Said Buya wakikamatwa Jumamosi. Imebainika kuwa Gavana Godhana, mbunge Said Buya na viongozi wengine waliokuwa wamekamatwa waliachiliwa ya umma. Seneta wa Tana River Danson Mungatana alikutana na baadhi ya viongozi hao muda mfupi baada ya kuachiliwa kwao, wakijiunga kulaani ghasia zinazoendelea.
Jana tumeshikwa tukaenda mbele ya sheria na hiyo process inaendelea mpaka kesho, lakini hiyo isiwafanye jamii zetu wazozane. Tunataka kuanzia leo kuwe na amani Tana River, na jamii zote wakae pamoja, wafanye biashara pamoja, wafanye shughuli zao pamoja.
Kazi ya investigation na mambo ingine itafanyika, itaendelea, lakini sisi kama viongozi tumeshikana sote kusema kwamba tumeshikana na jambo ya amani, na wananchi wetu tuweke amani huko Tana River, na tunaomba kama kuna shida mahali tusameheane.
Huku hayo yakijiri, kamishna wa kaunti hiyo David Koskei amethibitisha kuwa hali ya utulivu ilishuhudiwa katika eneo hilo katika muda wa saa 24 zilizopita, huku kamati ya usalama ya kaunti hiyo ikiorodhesha watu kadhaa ambao wametakiwa kufika mbele yake kuanzia Jumatatu, uchunguzi ukizidi kushika kasi. Vita hivyo vimesababisha mauaji ya watu 18 chini ya wiki mbili.
Vita vya jamii mbili kupigana kuuana havina mshindi. Ati nimeua Wardei 100, nimeua Mwilwana 200, kwa hivyo mimi ndio ni mshindi. Hakuna, isipokuwa sote ni watu wa hasara, kwa sababu wale wamekufa 100, 200 hawatarudi tena, ikizidi wengine wameacha mafamilia ni mayatima.
Serfine Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.